Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Awali ya yote tumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na Wizara ya Ofisi ya Rais TAMISEMI pamoja na Wizara ya Elimu kwa michango hii ambayo wanaendelea kuiwezesha wilaya yetu ya Songea. Mbele yetu tumepokea vifaa mbalimbali kwa ajili ya kuwawezesha wanafunzi wa darasa la awali kuweza kujifunza vifaa vya kujifundishia. Vifaa hivi vinakwenda kuongeza morali kwa watoto ambao wako kwenye darasa la awali waweze kujifunza kwa kuona picha mbalimbali, michoro mbalimbali, lakini vifaa hivi vinaenda kuleta hali kwa walimu ambao wanafundisha. Awali walimu walikuwa wanatengeneza zana zao wenyewe, lakini sasa kuna zana mbalimbali ambazo zimeletwa katika wilaya yetu kwa ajili ya kuwawezesha walimu hawa kuweza kutoa mafunzo ambayo yatakuwa na tija zaidi kwa wanafunzi na wanafunzi waweze kuelewa. Kwa hiyo katika wilaya yetu kuna shule 16 ambazo zimepata vifaa hivi kwa ajili ya kwenda kufundishia wanafunzi. Kubwa sana kwenu walimu, ni wasisitize sana mkasimamie vifaa hivi vikaende kutoa elimu ambayo inatakiwa. Matumizi ya vifaa hivi yakawe kwa kile ambacho kilikusudiwa na serikali yetu. Isije ikaonekana tena vifaa hivi vinazagaa mitaani na kutumika tofauti. Kwa hiyo niwaombe sana, mtakapopokea vifaa hivi mkavifikishe kule mashuleni, vikapeleke elimu kama ambavyo Mheshimiwa Rais ameplani watoto hawa wapate elimu, vikatumike kwa lengo kusudiwa. Lakini pia tukaendelee kuwasimamia watoto ambao tunawafundisha. Mazingira mazuri ya kujifunzia yanaweza kuleta uelewa kwa watoto wetu. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kutupia vifaa hivi, tubuni mbinu mbalimbali ambazo zitawawezesha hao watoto wakapate uelewa wa masomo mbalimbali, hasa yale masomo ambayo yanaonekana ni masomo magumu sana kuelewa, lakini kwa kutumia zana inaweza ikawa ni motisha na ikawafanya watoto wakapenda kuja shule. Lakini kuna mikeka ina picha mbalimbali kwa watoto wadogo, wanapenda sana vitu vya rangi kama hizo. Kwa hiyo vitumike pale shuleni kwa makusudi kusudiwa. Kwa hiyo leo hii naenda kuwakabidhi vifaa hivi, niwaombe kama nilivyosema vikatumike kwa lengo kusudiwa.